Roman Maro mwenye umri wa miaka 47 amehukumiwa kifungo cha miaka 30 gerezani na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam baada ya kukutwa na hatia ya kusafirisha madawa ya kulevya. Katika kesi ya jinai, Maro alitiwa hatiani baada ya mahakama kujiridhisha na ushahidi uliowasilishwa mbele yake na upande wa mashitaka. Hakimu mkazi wa mahakama ya Kisutu Agustina Mbando ameeleza katika uamuzi wake aliotoa jana Jumanne tarehe 2 Februari 2021 kwa Lina ametiwa hatiani katika kosa la kusafirisha dawa hizo kinyume na kifungu cha 15 cha sheria ya kudhibiti na kupambana na madawa ya kulevya ya mwaka 2015, sheria namba 15 ya mwaka 2017. Maro alifikishwa mahakamani baada ya kukamatwa na dawa hizo aina ya heroin zenye uzito wa gramu 43.95 mwaka 2018. Kesi dhidi ya mtuhumiwa huyo ilifunguliwa mahakamani hapo na mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa leo Jumatano na afisa wa DCEA Daniel Kasokola, hukumu hiyo imetolewa jana tarehe 2 Februari 2021 na hakimu wa mkazi wa mahakama hiyo Agustina Mbando. Mtuhumiwa huyo alikamatwa na DCEA tarehe 26 Januari 2018 maeneo ya Tabata Bima wilayani Ilala mkoani Dar es Salaam. Matilda Peter, MwanaHALISI TV, Dar es Salaam.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.